Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, wageni kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu wanawasili adhuhuri ya leo baada ya Kenya kuondoa hitaji la visa kwa wasafiri. Katibu wa kudumu katika wizara ya uhamiaji Julius Bitok, aliyeshuhudia kuwasili kwa wageni hao, amesema kuwa Kenya imebuni sheria kufuatwa na wageni wanaingia humu nchini.
The new visa-free regime is in place. We have put in all the measures, we have engaged all the stakeholders, we have engaged all the partners to ensure that we have a visa-free country.
Aidha, kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na usalama wa kielektroniki maarufu Electronic Travel Authorization ETA. Bitok amehakikishia taifa kuwa usalama wa nchi umezingatiwa.
The system is security proof. It is much more an improvement of the old system, because if you look at the persons who are coming from the 51 countries which are visa-free, there was no system to be able to get their security information. But right now, we have a robust system, and we call upon all Kenyans to support this very important initiative of His Excellency.
That was very easy and very convenient because I could apply at once for my family, all my family members. Before then, I need to apply separately.
Kulingana na Bitok, Kenya imefungua mipaka yake kwa kusudi la kuongeza idadi ya wageni wanaowasili humo nchini kutoka milioni 200 kila mwaka hadi milioni 500 katika harakati za kupiga jeki sekta ya utalii.
When you look at the impact of this policy, you realize that we are going to be collecting, or rather we are going to gain approximately 1.5 trillion from tourism alone in terms of the money they will be spending.
Kenya is moving in the right direction. ETA is the way to go, and this system ensures that Kenya becomes more safe and secure for the traveling public and all our citizens at large.
Rais William Ruto kwenye hotuba yake siku ya Jamhuri mwezi uliopita alitangaza kuwa hakutakuwa na hitaji la visa ili kuingia Kenya kwa wageni. Kenya inayaomba mataifa mengine kufuata mfano wake na kuondoa hitaji la visa kwa Wakenya wanaosafiri kwenda katika mataifa hayo. Dan Kaburu, K24, Nairobi.